Kiongozi wangu ambaye mimi napenda kumuita Nkurunziza, nilimsikia juzi anasema Chama cha Demokrasia kisiangaliwe kwa kumuona yeye. Kiongozi huyo anasema hata kama yeye hasimamii haki, msijali, kwa sababu imeandikwa kwenye katiba ya chama.
Habari mpenzi mtazamaji wa TZW TV, karibu kwenye habari ambapo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amevunja ukimya na kutangaza kusudio la kumfikisha mahakamani kutokana na kauli za mfululizo zinazotolewa dhidi yake na mbunge wa zamani wa Iringa Mjini kupitia Chadema Mchungaji Peter Msigwa. Mbowe ametangaza kusudio hilo kupitia barua ya notisi ya madai aliyomwandikia Mchungaji Msigwa kupitia jopo la mawakili watano ambao ni John Mally, Jonathana Mndeme, Hekima Mwasipu, Simon Mrutu na Dickson Matata. Kwa notisi hiyo amesema iwapo hatatekeleza masharti aliyompa ndani ya siku 5 tangu kupata barua hiyo, atamfikisha mahakamani kutokana na kauli ambazo Mbowe anadai ni za kashfa zenye lengo la kumshushia hadhi aliyoijenga kwa miaka mingi ndani ya nchi na kimataifa. Masharti ndani ya notisi hiyo ni kumtaka Mchungaji Msigwa kuchapisha taarifa katika kurasa za mbele za magazeti mawili, moja linalosambazwa kitaifa na lingine linalosambazwa kikanda, kwa namna na uzito sawa na kauli hizo anazodai ni za uongo ambazo amekuwa akizitoa dhidi yake katika vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na maeneo mbalimbali. Katika taarifa atakazochapisha, Mbowe anamtaka Mchungaji Msigwa akiri na kuomba radhi kwa umma kwa kuchapisha habari za uongo kwa makusudi dhidi yake, akimtaja Mbowe kwa jina kamili. Akizungumzia notisi ya mawakili wa Mbowe iliyoelekezwa kwake, Mchungaji Msigwa amekiri kupokea notisi hiyo na kuitia saini. Hii ni TZW TV na mimi ni Eric Evaristi. Endelea kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi.
Misingi mikubwa ya chama nilichotoka ilikuwa ni haki, demokrasi na uhuru. Hivyo vitu vina neno kwenye mdomo, lakini haviko kwenye maisha ya viongozi walio ndani ya chama. Kwa kizungu kuna neno moja linasema integrity. Neno integrity linatokana na neno integrate. Kwa kifupi, yale unayoyasema unapaswa uishi nayo. Kiongozi wangu ambaye mimi napenda kumuita Nkurunziza, nilimsikia juzi anasema Chama cha Demokrasia kisiangaliwe kwa kumuona yeye, bali kiangaliwe kwa misimamo yake. Kwa maneno mengine ni sawa na padri au shehe anasema msiangalie matendo yangu, ila muangalie ninayoyasema. Kiongozi huyo anasema hata kama yeye hasimamii haki, msijali, kwa sababu imeandikwa kwenye katiba ya chama. Hata kama hasimamii uhuru, msiangalie, kwa sababu muangalie imeandikwa kwenye katiba. Kiongozi huyo anasema hata kama yeye anafuja mali za chama, msimwangalie, muangalie kilicho kwenye katiba. Leadership lazima ireflect kile ambacho tunawaaminisha wananchi wako. Unaposema kuwe na haki, kiongozi uonyeshe haki. Unaposema kuwe na uhuru, kiongozi uonyeshe uhuru, kwa sababu wewe ni reflection ya chama unachokiongoza. Baada ya Mheshimiwa Suluhu kuingia madarakani, alikuja na R nne: mwelekeo, direction, vision na dira, wapi nchi inakwenda. Nilikotoka tumekuwa watu wa kudandia hoja. Nilikotoka tumekuwa watu wa kukosoa bila kutoa majibu. Nilikotoka tumekuwa watu wa kulalamika bila kuwa na mbadala. Rais Samia akaja akaleta dira. Tulikuwa hatufanyi mikutano ya hadhara, akakaa tena, chama chetu kikataka kikae naye peke yake. Bahati mbaya sana, hata yale ambayo kama chama tulipanga mambo 10, tukampelekea rais na serikali. Nkurunziza alipokwenda kule akaacha kushughulika na mambo 10, akaanza kushughulika na mboga zake zilizoharibiwa.
Kabla ya Samia Suluhu Hassan, wakati wa uchaguzi watu wengi walipoteza haki zao, wengine zilipotea kisaikolojia. Nkurunziza alivyoenda yeye akawa anashughulika na mboga zake na bilikanasi, akaacha kwamba chama kinamtuma kwenye maridhiano tushughulike na nini, akawa anafanya mambo yake binafsi.